Kweli kuzunguka na tumekuwa tukifanya hizi visits mara kwa mara, si mara moja hii na haitakuwa ya mwisho. Na kuko na vitu pia sisi tumeweza kusoma na kuona, na tunataka kuhakikishia hospitali hii ni yenu. Mukuwe na imani nayo, na tunahakikishia kuwa tutawapa huduma bora. Tumeboresha huduma za ambulensi, na nataka kuwaambia wale wananchi wetu wa Kilifi na wenye wa Malindi pia kwa jumla, mkiwa mnataka huduma za ambulensi zinapatikana pia katika hospitali hii ya Malindi, na kama unazihitaji na uko nyumbani, kuko na nambari ile 1535 1535. Huduma hizi ukipiga simu utaweza kusikizwa, na ukiwa umefiti ile criteria kweli ya kufanyiwa referral, huduma hizi ni bure, haulipishwi hata shilingi.
Wanaohudumia wagonjwa wanajitahidi kadri wanavyoweza, lakini shida kubwa inatokea pale kwa upande wa kutoa taarifa kwa wagonjwa. Utakuta labda wagonjwa hawapati maelezo vizuri, kwa nini labda inabidi wasubiri, ama kwa nini inabidi labda mwingine aonekane mbele ya yule ambaye aliyefika wa kwanza, hasa wakati wa dharura, wakati wa emergency, inabidi labda hata yule aliyeingia mwisho ahudumiwe wa kwanza kwa sababu hali yake yahitaji kuhudumiwa kwa haraka zaidi kuliko yule aliyekuwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo upande wa communication naona tutafanya juhudi juu chini tuweze kuimprove na wagonjwa wote wawe wanaelewa kile kinachotokea kila wakati, hatua kwa hatua, kuwe kuna maelezo ya huduma ambazo watahudumiwa nazo.
Tumekuwa hivi karibuni tukipata referrals nyingi sana kutoka maeneo ya Tana River, maeneo pia ya sehemu za Garissa na Lamu zikiwa kwa wingi sana sana, ikiwa ni kufata huduma zetu bora zenye ziko Malindi ambazo hazipatikani kule, na haswa wakati huu wa mgomo ambapo zile kaunti zingine mgomo unaendelea, lakini hapa tumejaribu kuhakikisha tunapata wahudumu na madaktari hawa wa contract ndio tuendelee na huduma zetu. Hospitali yetu ya Malindi kwa sasa inahudumia wagonjwa karibia 600 kila siku. Kati yao karibu 50 mpaka 80 huwa tunawalaza, wengi wao wakiwa kwa upande wa maternity.
Jambo moja ambalo limekuwa ni donda sugu sana hapa ni upande wa maabara. Watu wametuambia kwamba wakija hapa wanachelewa sana kupata majibu ya wanapokuwa wamechukuliwa vipimo mbalimbali, na tumehakikisha kwamba tumeleta huduma hizo za maabara katika maeneo haya ambayo wagonjwa wanatibiwa na kurudi nyumbani, yani accident and emergency na outpatient area. Sasa si lazima mgonjwa aende mpaka kule kwa maabara ili kupata majibu yake. Kwa hivyo hiyo nao pia inarahisisha kuweko kwa huduma za haraka. Kumekuwa na malalamishi kwamba kuna wafanyakazi ambao wengine ni wazembe. Tumeweza kuangalia kweli wakati kuna wafanyakazi 1,600 katika idara ya afya, kuna wale kidogo ambao pia wanatubwaga, wanakuwa wazembe kidogo. Hao tumewa-identify, na katika hizi wiki zijazo utaanza kuona mabadiliko ambayo tumefanya katika hii hospitali ya Malindi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa hapa wanafanya ile huduma ambayo imewaleta hapa kuhudumia wananchi.